Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni yeye na Mayele amechanja mbuga. Farid Musa kimkataa CJ Wawa, pasi nzuri Fisto! What a finish!
Naam.
Tijana Lukinja, Nabi anahitajika ndani ya klabu ya Yanga.
Yes, binafsi naamini anahitajika sana na muda ambao amekaa na kile ambacho amewapa Young Africans bado unakuta kwamba ni muda mchache, amewapa mafanikio makubwa ya ndani. Kwa hiyo ana jukumu la kimataifa. Kwa sasa amefeli kwenye eneo la kimataifa, yawezekana kwenye hatua ya kwanza ana nafasi ya pili ya kujiuliza kwenye michuano ya shirikisho. Kwa hiyo ninaamini anapaswa kuendelea ndani ya klabu ya Yanga kuimplement philosophy yake ambayo inaweza kuwasaidia kwenye mafanikio mbalimbali.
Rekodi za Nabi tangu atue ndani ya klabu ya Yanga, mafanikio makubwa ni kuipa Yanga mataji matatu kwa msimu uliopita. Ameipa Ngao ya Jamii, ameipa Azam Sports Federation Cup, ameipa pia ligi, lakini kubwa zaidi ni Yanga kubeba taji la ligi kuu bila kufungwa mchezo hata mmoja. Lakini kwenye michuano ya kimataifa mapema sana Nabi ameshindwa kuivusha Yanga kwenye target ambayo wao walikuwa wamejiwekea. Kwa jicho la kawaida sana, Nabi anastahili kwenda kusalia ndani ya klabu ya Yanga.
Yanga kama wanaweza kuajiri makocha wawili, labda huu ndio wakati wa kuajiri, wawe na Nabi ambaye anaonekana kuimaster local na wawe na kocha mwingine ambaye anaweza akaja kuwasaidia international. Unajua Nabi kwenye michuano ya kimataifa, iwe ni ya kirafiki, iwe ni ya siku ya wananchi, awe anakwenda kwenye Champions League, hajawa na matokeo mazuri. Na Nasreddine Nabi amekuwa na Yanga kwenye season mbili. Amekuwepo mwaka jana wakati Yanga wanatolewa na Rivers United kwa kupigwa home and away. Amekuwepo pia this time ambako ametoka sare nyumbani dhidi ya Al Hilal na amekwenda kufungwa akiwa yuko ugenini. So kitu pekee ambacho kinaonekana ni weight ya kwake labda ni Zalan FC. Kwa hiyo kwa target ya Young Africans ya kimataifa Nabi amefeli kwa sababu amepewa season mbili. Unajua sisi hatuna long plan kwenye timu zetu, lazima tuwe wa kweli. Maximum unaweza ukapewa ni season mbili. Yanga amekwenda kwenye season mbili akiwa na kocha Nabi, amefungwa na wa Nigeria, amefungwa na Wasudani. Kwa hiyo ukiendelea kubaki na Nasreddine Nabi unarudi kwenye drawing board. Malengo ya Yanga Afrika kwenye michuano ya kimataifa ni kufika group stage. Yanga wametolewa, yani shughuli ya kwenda group stage ya Champions League imeondoka, target imebaki kuwa local. Of course anapaswa kupewa credit na hasa kwenda unbeaten kwa zaidi ya michezo 40, lakini pia kuwapa Young Africans ubingwa ambao waliukosa karibu kwenye season 4 mfululizo. Lakini ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa Young Africa sio story mpya, yani sio story ngeni. Yanga ni mabingwa mara 28, mabingwa wa kihistoria.
Mabingwa wa kihistoria.
Hilo taji la FA, wakati shirikisho la soka nchini Tanzania TFF wamerejesha hii michuano, Yanga Afrika ilikuwa timu ya kwanza kushinda pia hili taji. Kwa hiyo kushinda hivi vikombe vya ndani bado haiwezi kuwa ajenda kubwa. Yanga wanaumizwa na kwenda season 25 tangu mara ya mwisho wamevuka, wamekwenda kwenye hatua ya group stage. Kwa hiyo bado kuna kazi kubwa. Ukisema una muhold size, Champions League imeondoka. So unakwenda kufight kuona na kitu gani mtafanya kwenye kombe la shirikisho, lakini pia domestically kwenye michuano ya FA pamoja na kwenda kutetea ubingwa wenyewe.
Nakumbuka mpo pamoja na Oscar wakati Nabi yuko pale na Cedric Kaze, mtaalam anakuwa pale kama kocha msaidizi.
Naam.
Tuliwahi kuhoji, nakumbuka niliwahi kuhoji pia kwenye meza hii ya namba 10. Je, mafahari wawili wanaweza wakakaa kwenye zizi moja? Kwa sababu Cedric Kaze alikuwepo pale Yanga kama kocha mkuu na baadaye amekuja kushushwa kuwa kama kocha msaidizi, wakati Nabi akipanda kuwa kocha mkuu wa timu hiyo. Sasa chanzo changu makini sana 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 sana, inaelezwa ya kwamba kumekuwa kama na sintofahamu hivi baina ya Cedric Kaze pamoja na Nasreddine Nabi. Ndicho kitu ambacho kinachagiza haya matokeo ambayo yanapatikana ndani ya kikosi, maana benchi la ufundi likishindwa kuelewana mpwa, ni lazima kila mmoja anaingiza falsafa zake tofauti na za mwenzake. Huenda ikawa kuna tatizo lolote hapa kati ambalo linaendelea, kama chanzo changu makini ambacho kimenieleza.
Ya kikawaida kama itatokea msigano kati ya kocha msaidizi na kocha mkuu, it's obvious kwamba kuna mmoja amheshimu mwenzie kwa nafasi yake, lakini wakati unaajiriwa wanakuwa wamekuambia kabisa nafasi yako moja kwa moja kwamba tunakuajiri kama nani, kocha mkuu au kocha msaidizi. Kama kocha msaidizi Una status ya kuwa kocha mkuu, unatakiwa kukataa wakati wa approaching yao, kwamba bwana, mimi natakiwa nisimame kama kocha mkuu. Lakini kama unakubaliana kwa sababu unafikiri ungepata timu nyingine maslahi yangekuwa yako chini, inatakiwa kubehave katika msingi ambao kocha mkuu anautaka. Na yawezekana pia katika kusigana, kama kupo kusigana, ni katika kutaka utendaji, kutimiza jambo. Huyu anakuwa na idea kwamba bwana, tufanye hivi, tunapita hapa tunafanikiwa. Huyu anakinzana kwa malengo mazuri ya kuifanya timu isogee. Kwa hiyo kitu hichi kinaweza kika happen. Nimetoa mfano huo na kumbuka Senior Mwambusi ambaye alinifundisha Tukuyu Stars, alikuwa kwenye peak wakati anatoka Mbeya City anakuja Young Africans. Kama kocha mkuu anakuja kuwa msaidizi huku. Mimi kwa kupitia mahusiano yetu kama kaka yangu, mzazi wangu, mtu wa karibu, nilimuuliza mwalimu, kwa nini umefikia maamuzi haya ya kuacha timu ambayo iko kwenye division moja, kwenye ligi moja, unakwenda kuwa msaidizi upande wa pili? Anieleza vigezo vingi ambavyo mwisho wa siku nilikwenda nikakubaliana naye.
Ukamuelewa.
Bahati nzuri sana kafanya shughuli za ualimu mpaka akafikia level fulani. Kuna siku akiwa anaondoka Young Africans nilipata nafasi ya kukutana naye na kushare tena moment nyingine kama evaluation ya target yako ya kuacha timu ya ligi kuu ambayo ni Mbeya City na kwenda Young Africans.
Unakuwa kocha msaidizi.
Yes, unajiona umefanikiwa? Alianza kuniuliza, angalia kitu A, B, C, D. Baada ya mimi kuangalia vile vitu vyote nilikubaliana. Kaacha timu ya ligi kuu, kaja timu ya ligi kuu kama msaidizi, kaacha kama kocha mkuu na amefanikiwa iwe kimaisha na kukua kitaaluma.
Mimi na changamoto kidogo and I stand to be corrected. Makocha wengi wasaidizi kwenye vilabu vya Simba, Yanga, Azam, kimtazamo, I could be wrong, wanachoenda kufanya pale sio kwenda kumsaidia kocha mkuu percent. Hawa ni watu ambao wanakwenda kama kulinda interest za management ambazo ziko juu. Again, I stand to be corrected. Ndio maana Tanzania kwenye Simba, Yanga na Azam ni vigumu sana kocha mkuu kupewa nguvu ya kuja na wasaidizi wake wote.
Okay.
Yaani pale Simba unaweza ukaajiriwa kama kocha mkuu, msaidizi utamkuta, utapewa.
Ndio.
Yanga Afrika utaajiriwa kama kocha mkuu, msaidizi utapewa. Azam FC utaajiriwa kama kocha mkuu, msaidizi utapewa kwa sehemu kubwa. Na sababu ya msingi, hawa makocha wasaidizi ni kama wanaenda kummonitor sasa na kumcontrol kocha mkuu, yani ndio daraja kama la kocha mkuu na viongozi ambao wapo. Ndio maana
Ngoja Oscar, twende taratibu. Kwa tafsiri hiyo, kocha msaidizi katika timu anakuwa na nguvu kuliko kocha mkuu.
kwa sababu anaonekana kuwa na bondi kubwa na management, yaani huyu ndio bridge kati ya kocha mkuu na management, wakati kimsingi huyu walipaswa kuwa watu ambao kazi yao kubwa ni kumsaidia huyu kocha mkuu kwenda kutimiza malengo ya taasisi.
Ndio.
Again, huu ni mtazamo wa kwangu wa namna ambavyo nawaona makocha wasaidizi Tanzania, hasa Simba, Yanga, Azam, role yao kubwa ni hiyo. Watu wengi walikuwa na hoji pale Simba, makocha wengi wamekuwa wakiondoka. Suleiman Matola yuko pale.
Anabaki. Yes.
Matola mimi is my brother and good friend of mine, but na his kwenye mtazamo wa kwangu na namna ambavyo naziona siasa za mpira wetu, makocha wasaidizi kwenye vilabu vyetu hivi vikubwa wote wako pale kujaribu kumpunguza nguvu kidogo huyu kocha mkuu ambaye yupo.